Uwanja wa kivita ndani ya nchi ya Vietnam, katika misitu ya Vietnam. Nakwambia hayana mfano wake katika historia ya vita ya dunia. Pamoja kwamba inasemekana kwamba vita ya kwanza na ya pili ya dunia ilikuwa ni kali, vita kati ya Wamarekani na wa Vietnam ilikuwa ni aina yake. Yumo Romu Christopher, Yusa Utarus, Enia Zalati pamoja na Don Gordon, Stephen Elliott, Josephina Strivia. Ni katika picha kali ya War Bus, basi la kivita. Muziki uliwekwa na Robert Mary. Picha inaanza moja kwa moja na mashambulizi makali ya Vietnam, wakati wakitumia mizinga mikali pamoja na mortars. Wapenzi watazamaji, mizinga ya mota kwa kawaida katika uwanja wa kivita huwa inakuwa na range kali, unaweza kuachia bomu kwenda kama maili 10. Kama umedhamiria lipiga jikoni, linapiga moja kwa moja jikoni kwa mpishi, ili mradi anayepiga au anajua kuweka malingo katika mota. Mizinga ya mota walikuwa wanajua kuicontrol vizuri sana wa Vietnam. Marekani walijaribu kuchachamaa, ruka kaanguka naye kwenye maji. Tenja kwambia Vietnam safari hii wanasema zenu zetu. Mashine gani zingine nakwambia zinalia utazani beberu. Katika elementary school, sehemu ya shule, walimu wanajaribu kutimua mbio kuingia kwenye basi la shule ili waone kama wanaweza wakatimua mbio kuelekea katika jiji la Saigon kuponyesha maisha yao. Marekani wanajaribu kuchachamaa, Vietnam walikuwa tayari wameshawaona. Nesi muuguzi ambaye alikuwa anaitwa Josephina anajaribu kutimua mbio wakiwa na Mzeniki. Mzeniki alijaribu kushambulia na yeye ili kusafisha njia. Mzeniki pamoja kwamba alikuwa ametokea sehemu za Australia, lakini alikuwa anajua kuzimimina. Twende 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 twende. Alikuwa anamuita Josephina pamoja na mwenzake aliyekuwa anaitwa Silvia. Wakati Mzeniki anatimua mbio na mwalimu ambaye alikuwa vile vile ni askari Bwana Gordon, na alitimua mbio kuelekea kwenye basi. Josephina anaondoka chini, lakini Gordon anamvuta na kwenda moja kwa moja kumuingiza kwenye basi. Basi hili walimoingia ilikuwa linaendeshwa na driver wa Kivietnam. Marekani walikuwa wanatia bugudha pale mbele, walifyekwa. Meja Kutan tayari bebwa mkuku mkuku, alikuwa ameteki cover hapo kwenye sehemu ya shule, akaenda moja kwa moja kuingiza kwenye basi. Mambo yamekuwa ni magumu Meja Kutan. Pamoja kwamba driver alikuwa ameumia vibaya, lakini walimlazimisha driver huyo wa Kivietnam aondoe basi mkuko mkuko, wakati huo basi nyuma linafuatwa na makombora.
Kiki na patashika za hapo na pale, basi liliweza kuondoka mkoko mkoko, wakiwemo manesi watatu, Josephina pamoja na Silvia na mwenzake aliyekuwa anaitwa Mary. Wote walikuwa wametokea sehemu za Australia wakiwa wamekuja kufanya kazi ya udaktari katika sehemu hii ya mission. Mama huyu ambaye alikuwa anaitwa Josephina aliendelea kumpa huduma Meja Kutan wa Kivietnam. Gordon alikuwa anajaribu kusafisha silaha yake, yeye akiwa ni mwalimu lakini vile vile akiwa ni askari, ili kuona kama mbele kutatokea kasheshe aweze kupambana nayo. Wakati basi linaondoka kuelekea katika jiji la Saigoni, njiani kulikuwa na askari wa Kimarekani ambao waliamua kutimua mbio kwa miguu. Wenyewe vile vile walikuwa na wania kupata usafiri njiani ili waweze kuponyesha maisha. Basi ilikuwa haijafika mbali, pigwa kombora mbele yake, inabidi dereva asimame. Akuwa mwingine alikuwa ni Sergeant Cook, anaambia kwenye basi pamoja na mwenzake Private Guest, fungua mlango, fungua mlango.
Open the door.
Sergeant Cook aliingia kwenye basi mkuku mkuku, akiwa na bunduki yake ambayo ni 4 in 1, na Guest naye akaingia ndani. Vietnam huyo kiwarata menyoa Shaolin.
Hat. Where you coming from?
Tunatoka wapi?
Miles north of here.
Tunatoka katika sehemu ya mission, tunaondoka tunaelekea sehemu ya Saigon.
Where?
Tran of the South Vietnamese Army. I have to contact the Joint Command at Hue City as soon as possible.
Why would you want to do
Mimi ni Meja Kutan, natoka katika South Vietnamese Army.
Do nothing.
Ninaondoka kwenda kujaribu kuona kama naweza nikaponyesha maisha.
Right?
Mambo yalikuwa ni magumu.
And, sir, it's gone.
Sasa mnakwenda na sisi afande, unasikia afande?
We need the bus.
Tunataka basi.
So we can join up.
Tunataka basi, tunataka kuondoka nalo sisi.
After that, it's all yours to go south with.
Anayebisha ni nani?
This is a mission bus.
Hili ni basi la mission, huwezi kutulazimisha kuondoka na basi la mission.
Anyone who doesn't like it.
Anaye ambaye hataki ashuke chini na akoimoze.
Turn the bus around.
Dereva, utaendesha basi utake usitake.
South is back.
Mimi nakwambia wewe.
Crazy. He's been driving for us a long time.
Afande, kama wataki kutupa basi moja kwa moja wape vitu.
Would you tell this goddamn missionary that the compass is used by the U.S. Marines point north, and this bastard has been driving hands of Charlie?
Wakati wanajaribu kujadili, askari wa Kivietnam ambaye alikuwa anaendesha basi alichomoka kwenye basi. Akatimua mbio, yeye akaona mambo ni magumu, afadhali aishie kwenye msitu. Private wa kivita ambaye alikuwa ni super private akumlazia damu, aliamua kumkotoza. Uweze ukakimbia ukaacha kuendesha basi wakati sisi tumekupa amri. Vietnam alitimua mbio kweli kweli, bado nyuma anafuatwa na private gas. Uweze ukakimbia bwana. Tupia kombora. Usinifuate. Pamoja kwamba unatupa kombora, balinda kugobia. Alimuona anaingia kwenye kichaka. Kwa jamaa kwenye kichaka nimpe kitu inaitwa habari gani? Alimuona toka pumbavu kubwa. Tabire nkoko. Basi hawakuwa na lingine, waliamua moja kwa moja kuondoka na basi. Safari sasa ilifika sehemu ambako kulikuwa na mto, na wao hawakutaka kushauri kutoka kwa Meja Kutan ambaye alikuwa anajua njia. Ndani ya basi wote walikuwa kimya. Wale wamishonari waliokuwemo katika basi pamoja na wale manesi ambao walikuwa ni watatu walikaa kimya waone mwisho wao itakuwa ni nini, kwa sababu kila mara wakikutana na askari wa Marekani walijua bila shaka ni kifo. Aliyekuwa anaifahamu njia kwa mwingine alikuwa ni Meja Kutan ambaye alikuwa ni Vietnam. Waliogopa kumuuliza njia kwa sababu anaweza akawapeleka na kuwaingiza katika mtego wa maadui. Baada ya kufika katika sehemu ambako kulikuwa na mto, Meja Kutan alikuwa anajua mbele kuna nini.
Never gonna make it all that stuff on board.
Pande la subiri, subiri kwanza nikague njia. Ngoja nicheki njia, alafu wewe mtakuwa mnakuja na basi taratibu. Mimi nijaribu kureki. Mara nyingi sana katika sehemu ya mito huwa natega viazi.
No.
Kama kutulazimisha kwenda huko.
All my things on the mission. No.
Ni basi la misha mtu achie sisi twende zetu. Wewe unamnyoshiana ni bunduki. Unamnyoshiana ni bunduki.
One more.
Mwanamke mpumbavu mkubwa.
You are
Sisi tunadhani kama tungetaka kuoa tungeoa mara moja.
What's the problem?
Nini? No, mama anajaribu kuleta ugoro hapa.
To the enemy. The opposite side will almost certainly be mine.
Katika mapumziko mafupi aliyokuwa nayo, Meja Kutan alijaribu kuwaeleza, bado wakaendelea kuwabishi. Sergeant Guest kabidi asogee mbele kujaribu kukagua njia pale ambako walijulishwa kwamba kulikuwa na hatari. Mzee anaonekana anasema uongo. Hii njia ni safi. Sergeant Cook aliingia kwenye basi na mwenzake akawa anamuita taratibu taratibu, huku akimuonyesha njia waweze kuvuka katika sehemu ile ya kikwazo cha mto.
Hey, man, come on!
Senior Private Cook alishtuka baada ya kuangalia mbele. Kumbele si mahali pazuri. Alianza kurudi kinyanyanya. Kulipua, yalilipuka makombora mpaka kalipulizwa. Tupo kwenye maji. Watu walishtuka. Kumbe Meja Kutan wamesema ukweli. Walikuwa wanasema ukweli, wanaijua njia hawa. Wamepiga reverse watake wasitaki. Super Private Guest alikuja huko anaanguka mieleka. Meja Kutan amekwenda mbio mbio na kumbeba mkoko mkoko na kuja naye mpaka kwenye basi. Kuanzia katika kipindi hicho alianza moja kwa moja kumwamini Meja Kutan ni Vietnam kwamba ni kweli anaweza kuwasaidia. Mzee Meja, nakubaliana na wewe.
Okay, Major.
Further downriver.
Mimi nimewaelezeni kwamba njia hii ni mbovu. Inabidi muende kwa ushauri wangu.
Destroyed, and if we succeed,
Sinione kwa sababu mimi ni Vietnam na ninachocha Meja.
get to the second part.
Lakini kwa namna moja au nyingine nilikuwa na waunga mkono wa Marekani. Na ndio maana na mimi natoroka. Kwa sababu majeshi ya gorila ya msituni yakinikuta katika maeneo haya siwezi nikasalimika. Sasa tuelekee katika base moja ya Marekani, kama tutakuta bado haijaingia katika mikono ya Vietnam tunaweza tukapata msaada.
You let go.
Gesi ingia ndani. Basi ambayo baadhi ya vipande vya mabomu vilimuumiza aliwekwa kwenye basi na baadaye Sergeant Cook alichukua ulinzi juu ya basi na basi likaendelea tena na safari. Sasa chini ya uongozi wa Meja Kutan. Pamoja kwamba walikubali kuongozana na basi hili, hawakuwa wanajua kulikuwa na mafuta kiasi gani katika hilo basi.
Oh, the Australia.
Silvia pamoja na mwenzake Josephina walijaribu kujitolea introduction. Sisi ni wanesi kutoka Australia, tulikuwa tunafanya kazi katika hospitali hii na katika kituo cha mission, na baba yetu alikuwemo vile vile katika sehemu hii.
I came to get my daughter. She's the only important thing in my life.
What, are you a missionary too?
Na wewe ni missionary? Hapana, mimi si missionary, mimi ni muuguzi tu. Ili mradi katika basi wakati wanaendelea walianza kidogo kidogo kuzoeana. Jaribu kucheki katika basi, waligundua kwamba wamebakia na lita 20 peke yake.
This is it.
Hii ndio iliyobaki peke yake.
For 3 months. All right.
Sasa tutafanya nini? Mambo yanakuwa ni obvious. Tulidhani kwamba tumepata usafiri, sasa itakuwaje?
Only one?
Gordon jaribu kucheki.
One.
Kumbuka Gordon alikuwa ni mmoja wapo kati ya wamishonari waliotoka katika kituo cha mission, pamoja kwamba alikuwa ni askari aliyepitia katika mafunzo ya kivita.
Da Nang's 100 miles away, for Christ's sake. We ain't gonna make it halfway.
Sergeant, I've marked the point where I believe there's another supply base. We have just...
Mimi najaribu kuwaonyesha sehemu ambako kuna supply base, sehemu ya huduma.
Our orders are
Katika supply base kama kutakuwa na uhakika kwamba wa Vietnam hawajawapoteka, tunaweza tukapata mafuta.
just a little gasoline. Which way do we go?
Sasa ni njia gani mzee?
We have to get out of this one.
Jaribu kutoka katika sehemu hii. Sehemu si mbali kutoka hapa. Ukifuata jinsi ninavyoelekeza, tunaweza tukapata mafuta. Walitumia zile lita 20 ambazo zilikuwa ndani ya basi. Sasa kujaribu kuongoza kuelekea katika base walikoelekezwa na Meja Kutan. Zilipofika nyakati za jioni, hawakuwa na lingine, waliamua kupaki katika sehemu ya mapito, na kila mmoja akijaribu kujiliwaza kidogo na kupata chakula walichokuwa nacho. Bahati nzuri katika hilo basi, wamishonari ambao walikuwa wanataka kukimbia na hilo basi walikuwa wameweka chakula cha kutosha. Katika mbuga hizi za Vietnam ambazo ziko katika mwambao wa Ikweta, kunakuwa na vyakula vingi. Askari mmoja alimuona mama anakwenda, alikuwa ameshaona kitu kama mtu unakwenda wapi? Jamani, unakwenda wapi? Kawaeleza kama mkae katika sehemu moja, sehemu yote imejaa mitego. Aliketi hapo. Oh. Mama aliamini, akaona maisha yake yangekwenda na maji pale pale, akatimua mbio na kurudi kwenye basi. Kuanzia katika kipindi hicho, dada huyu ambaye alikuwa anaitwa Mary alianza kujua kwamba private huyu wa kivita ameokoa maisha yake. Pale pale alianza kuvutiwa na kuanza kumpenda. Meja Kutan alikuwa ni muumini anayeamini katika madhehebu ya Buddha. Katika mapumziko hayo mafupi aliamua kukaa pembeni kidogo na kuanza kuabudu katika imani yake.
Cut it out, will you?
Asubuhi kulikokucha, basi safari ilianza tena upya.
Sergeant, if the supply base is in enemy hands, return immediately.
Ukikuta supply base iko mikononi mwa adui, nijulishe mara moja. Sisi tutabaki hapa tukiwa tunawasubiri ili tuone mtaleta kitu gani. Super private naondoka.
Bye.
Bye. Kumbuka huyu ndiye aliyeokoa maisha yake wakati anataka kuingia katika mkono wa bomu, na katika muda mfupi walianza uhusiano wa taratibu. Ameokoa maisha yako huyu mtu. Kumbe hawa ni askari wazuri. Mimi nilidhani ni wanyama. Si wanyama dada, naona ni watu wazuri.
No.
Nadhani Wamarekani wote ni wabaya. Wako wengine ambao wana roho nzuri. Baada ya askari watatu kuondoka kuelekea katika base ili waone kama wanaweza kupata msaada, Gordon ambaye alikuwa ni Mvietnam, alikuwa ni Mwaustralia, alijaribu kufanya sabotage katika hilo basi, kwa sababu yeye alikuwa haamini kabisa kwamba Wamarekani mbele ya safari wanaweza wakawasalimisha. Alijua kwamba kupo uwezekano wakapata matatizo, hivyo alijaribu kukongoroa ili ang'oe tenki la mafuta na kuliharibu basi lisiondoke katika maeneo yale. Wakati anaendelea na kitendo hicho, Gordon, Meja Kutan aliweza kumgundua.
Not bad, eh, Major?
I really do not know how she managed to keep her beauty hidden.
Pamoja kama mko katika hali ngumu, lakini mnaendelea kujipodoa. Sisi wakati wote jua kina baba tunapokuwa katika hali za namna hii tunapenda sana kujipodoa. Si Gordon anaendelea na uharibifu. Tafanikiwa tu, tuwezi kwenda na unafanya nini? Nakuuliza unafanya nini? Kuanzia katika kipindi hicho, Meja Kutan moja kwa moja alianza kumwekea nongwa Gordon, na wenzake waliporudi Ilibidi moja kwa moja atoe ripoti kwa Sergeant Cook ambaye alikuwa kama kiongozi wa msafara. Ndani ya kipindi kile kile, Sergeant Cook pamoja na wenzake Super Private walikaribia katika kambi, wakaona lori moja linakaribia kuingia kambini. Hawakuwa na lingine, walinyemelea lile lori na ghafla bin vu wakadandia na kujisongobeka mle ndani ya lile lori bila walinzi pale mlangoni kugundua, kwa sababu zilikuwa ni taimu za jioni, giza linaingia ingia.
Được rồi, theo tôi vào trạm kiểm soát.
Baada ya lile lori kuenda moja kwa moja mpaka ndani, lori la kivita, ibidi sasa waanze kufanya mahesabu ni jinsi gani wanaweza wakavamia hiyo kambi. Waligundua na kuanza kuhesabu walikuwa maaskari mangapi ndani ya hiyo kambi ya kivita ambayo ilikuwa ni bezi ndogo. Baada ya kufanya mahesabu ya kujumulisha na kutoa, ilikuja jibu kwamba kulikuwa na askari wapatao 15 katika hiyo base. Base hii ilikuwa inatumika katika uwanja wa kivita na Wamarekani kama sehemu ya administration, sehemu ya utawala, kujaribu kuhudumia askari wanaokuwa front line. Sasa ni kazi ya kuanza kuwanyemelea askari moja moja. Askari kule, pitia kushoto, wewe jaribu kudhibiti wale wa upande wa kulia. Nenda, nenda, nenda kule, mimi nakwenda kubaki kukaba ile wa nyuma. Yani chomo hapa kizo. Mmoja aliingia kwenye jeep. Wakati huo walikuwa wameshapakia mapipa matatu ndani ya ile jeep. Sasa wanataka waondoke mkuku mkuku. Walifungua geti wakajaribu kutoka mkuku mkuku katika hiyo kambi. Ndipo Vietnam waliposhtuka na kupiga kingora. Jana jana jana, maadui wanatuibia. Walikwenda kuwa wanashambulia ili kuelekea kwenye main gate. Askari mmoja wa Kivietnam alichukua jipu na kwenda kuzuia njia. Sasa kukuwa na lingine, makomando hao watatu walianza kujibu mashambulizi. Kuna mashine gani kule? Alimjulisha mwenzao aende kuharibu kituo cha mashine gani kilichokuwa kinazuia. Sergeant Cook alianza kuwanyemelea pale pale. Wako juu huko, vijana waminie. Tekelea mbali. Wengine wakarudi pale kwenye mashine gani. Mwenye gesi aliingia kwenye jipu. Ile jipu iliyoachwa ili kujaribu kuondoa ipishe njia.
Hey, they stuck.
Bado nakuja, bado kuna mashine gani? Walijua kwamba Sergeant Cook alikuwa bado yuko kwenye uwanja wa kivita kule kwa ndani. Anajaribu kumnyemelea aliyekuwa na mashine gani pale kwa mbele. Na basi la kivita nalo lilikuwa linakaribia katika sehemu hiyo ya base. Basi lilikuja mkuku mkuku na kuingia mle ndani. Alikuwa anaendesha moja kwa moja mzee Niki.
Kazi ilikuwa ni kuharibu sasa hivi kambi, kwenda wanaharibu jengo moja moja, na baadaye basi ilianza kupita mkoko mkoko, na wakawa wamepata mapipa yapatayo matatu ya mafuta. Waliacha kambi yote wamesambaratisha, imegeuka kuwa majivu. Baada ya kujaza mafuta katika basi, kazi ilikuwa ni moja sasa, ni kuondoka, waone kama wanaweza kufika katika mpaka ili waende kuwahi katika base ambayo ilikuwa inahusika na usafirishaji, waone kama wanaweza wakarudi nyumbani Marekani. Kama kawaida, zilipokuwa zinafika time za jioni, ilikuwa ni time ya mapumziko. Kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji, katika sehemu hii ya Vietnam ni katika ukanda wa Ikweta, ambako mara nyingi sana mazao mbalimbali, ndizi huwa zinapatikana. Waliweza kupata baadhi ya ndizi zile zinaitwa sweet bananas. Wanajaribu kujipumzisha, na katika kipindi kile kile Gordon ambaye alijaribu kufanya uharibifu alikuwa ameshatolewa ripoti na Major Kutan. Baada ya wenzake makomando kurudi katika sehemu walipofanya sabotage, waliamua moja kwa moja kumpa adhabu, na aliyepewa mission ya kumpa adhabu alikuwa ni Super Private Gas. Sasa mzee, hakuna kwa adhabu, taka kufanya uharibifu tutakuacha hapa hapa, Vietnam watakukuta hapa, huwezi kuendelea na safari na sisi. Sitarudia tena, sirudi, sitarudia. Funga kamba, funga kamba. Sitarudia tena. Meja Kutan pamoja kwamba alimripoti, alianza kumuonea huruma.
No! Don't leave me!
Usiniache hapa. Wewe wakanikuta wakanimaliza. Sitarudia tena, nimekoma. Tinki subira.
I'm driving.
Endesha gari.
Let's go.
Endesha gari tuondoke. Anatoa amri ya kuendesha gari, unakataa. Nenda kamtoe. Nenda kamtoe. Dhani alitarudia tena. Baada ya kumpa adhabu ambayo ilichukua kama dakika 2-3, Gordon aliweza kutubu na kusema kwamba hatarudia tena kufanya kitendo cha namna ile. Waliondoka na Gordon na basi sasa lilielekea katika barabara. Mbele kwa mbali walianza kuona daraja. Walipojaribu kuchunguza kwa makini pale kwenye daraja, waligundua kwamba lilikuwa na ulinzi mkali wa askari wa Vietnam.
I'll go take a look.
Sasa tufanye nini?
We will only know if there are guards.
Hatuwezi tukapita pale, kuna ulinzi mkali.
Start to cross it.
Tufanye nini sasa?
I ever tell you the story about...
Sasa mimi nitawapa ujanja.
We was in business together in Alabama.
Tafanya ujanja kama basi vile limeharibika.
Genius. Okay.
Alafu wakati tunakwenda tujifanye kama ni raia wa kawaida.
I'm driving this stolen truck.
Baada ya kufanya namna hiyo, wengine wajaribu kupitia kwa chini, na ndipo tunapoweza kupita kwenye daraja kirahisi.
There's a road.
Tukikaribia katikati ni kuanza, mimi nitakuwa naendesha basi, nitaendesha basi mbio.
And So, man, I pumped that gas.
Nitakanyaga moto, basi linapita.
Jerking forward.
Baada ya hapo tunaanza kushambulia mashambulio makali.
Then
Yatakuwa ni shambulio la kikomando wakati basi linawekwa moto.
we shoot out of there. They were so sick, man, they couldn't.
Watafyekwa ndugu yangu. Hata kina mama walimuunga mkono. Sasa wanaanza kujiingiza wenyewe katika askari wale wa Vietnam. Alishuka mzee Nick na wale akina dada nao wakashuka, ili wale wa Vietnam waweze kuamini kwamba wale ni raia wa kawaida.
Aliyetoa ushauri katika sehemu hiyo alikuwa si mwingine, alikuwa ni Private Ben. Ndani ya kundi hili kulikuwa na Private Gas pamoja na Private Ben. Wa Vietnam walipocheki katika binocular yao ya kivita waliona kwa mbele basi linakuja ambalo waligundua kama ni school bus. Hivyo hawakuweza kulishambulia wakati liko mbali. Waliona huku linakuja lina swea swea. Driver alikuwa anajaribu kuonyesha kama engine ilikuwa ni mbovu. Walinzi waliokuwa katika sehemu ya daraja walikaa standby wakijua kabisa bila shaka hili basi lilikuwa limepakia wanafunzi.
Where are we now?
Almost no guards from here to the other side.
Tunafanya nini sasa? Sasa hapa mwingine ataruka na nani kuku mimi nitakaruka.
They're on the left.
Ukianza kushambulia unaingia kwenye mto ili wazunguke kwa nyuma. Ngoja niteremke chini niende kuangalia kwa sababu nimeona kama kuna sura za askari ndani. Sasa shambulia. Sasa kuku alianza kushambulia. Kaongeza moto basi. Sasa basi nakwenda mkuku mkuku. Wa Vietnam wanaanza kuipandika fresh. Aliruka mmoja wa komando. Kwa mwingine alikuwa ni Ben. Oh, mpaka ndani ya maji. Nia yake ni kwenda kuwazunguka maadui kwa nyuma, kuwapiga ile kitu inaitwa ambush. Ben alikuwa ameshazunguka kwa ndani, alienda kuwatokea kwa nyuma na kuanza kurushiwa zile njugu za mgongoni. Baada ya basi kuvuka, makomando wa kona lingine pamoja kama walikuwa ni wachache, walianza kutia hangle hangle pale kwenye daraja. Jaribu kucheki, naweza kuwa kumebakia wachache wachache huko kwa ndani ndani. Jamani, hao watu ni hatari kweli kweli. Sikuamini kama tungevuka hapa. Walichukua mapumziko kidogo pale darajani ili safari iweze kuendelea upya. Aliyepewa ulinzi sasa juu ya basi alikuwa ni Gordon, yule aliyetaka kuwasaliti kule njiani. Gordon kama kawaida, yeye alikuwa ni mwalimu lakini ambaye si mvumilivu. Ndani ya basi wale manesi Sylvia Mary pamoja na mwenzake Josephina walikuwa wanaendelea kutoa huduma, jaribu kuwatibu majeraha waliyopata katika mashambulizi ya nyuma. Zenik anacheki pamoja ni hivi bwana, kina dada hawa. Yeye Josephina pamoja kama mzee huyu alikuwa ni mzee, kwa mbali kidogo alivutiwa kidogo na madevu yake. Mzee hili kwa pamoja kama ni mzee, lilipokuwa bado kijana lilikuwa ni mtu wa kuotea mbali. Jamani, jamani, mnibadilisha huko juu kwa sababu ninashikwa na usingizi, nasikia kama nasombera. Gordon aliteremka. Nini unasema nini? Nisikia na usingizi, nitaka kuanguka bwana.
Take your place.
Wewe mwoga, nenda ndani ukapumzike. Mwoga mkubwa wewe. Basi liliendelea tena na safari. Katika hangaika ya basi katika msafara waliweza kufika katika sehemu moja, wakakuta kuna maiti zimetundikwa. Mmoja aliwajulisha kwamba inawezekana kabisa hapa wametega booby trap. Booby trap ni mtego ambao unaweza kuingia bila mwenyewe kujua. Ukidhania kwamba kulikuwa na majeruhi, kumbe wakati mwingine Waliotundikwa kwenye miti wanaweza kuwa ni wazima. Komando mmoja katika basi alitoka jaribu kwenda kukagua kama kweli ilikuwa ni bomb trap. Alipojaribu kukagua zile maiti ambazo zilikuwa zimetundikwa kwenye miti, zilikuwa ni maiti za askari wa Marekani.
It's a booby trap.
Ni bomb trap.
Stuff.
Ni bomb trap, bila shaka ni bomb trap. Subiri, akilipua utaweza kuona.
Get blown sky high.
Na kweli alipolipua sehemu yote ambako kulikuwa kumetegwa na maiti pakalipuka moja kwa moja. Bahati nzuri Private Ben alikuwa mbali kidogo wakati analipua. Silvia alidhani kabisa kwamba Private Ben naye amekwenda na maji. Walimwona anatokea sehemu za pembeni Private Ben.
We better take a look.
Twende tukakague.
The bus to a less exposed place.
I noticed the cave on the way up here. You wait for us there.
Okay.
Nyinyi bakieni kwenye basi. Sisi tujaribu kwenda kufanya reki na kukagua katika base tunakokwenda kama kutakuwa ni kuzuri. Silvia anasemaje? Na mimi naondoka. Unikumbuke nilikusaidia. Asante. Si uende kwa uangalifu. Urudi salama. Gordon yeye alibakia pale kwenye basi. Wakati hao makomando matatu wametumwa katika sehemu moja wajaribu kufanya reki, waone kama angalau wanaweza kupata mawasiliano na makao makuu. Askari wa Vietnam walikuwa kwenye patrol kwenye sehemu inaitwa CP, Observation Point, OP. Aliweza kuona basi linaendelea. Observation Point hii ya wa Vietnam au OP ilituma taarifa katika sehemu ya base yao kwamba limeonekana basi kubas linaelekea katika base ambayo imetelekezwa na Wamarekani. Basi baada ya kufika katika kituo kimoja, bidi wateremke moja kwa moja Gordon pamoja na mwenzake Zenik wajaribu kucheki kuna nini katika sehemu hiyo, wakiwa na Meja Kutan. Sergeant Cook na mwenzake Benny wakiwa na mwenzake Gas. Wao walikuwa bado wako katika sehemu ya kuelekea katika sehemu ya kujaribu kuona kama watapata mawasiliano. Ben alikuwa ameshikwa kidogo na mambo ya kusubara. Leo kuchengoja nisubari kwanza kidogo hapa, sababu siku mbili sijasubara. Nilikuwa nakula dry ration. Ben, kuna nani inakuja?
Ben! Man, hurry up. Oh.
Kuna kiongwe kinakuja. Alitoka hata bila kuchamba. Mbio mbio na kwenda kuingia kwenye kiongwe ambacho kilikuwa kimebeba miwa kupeleka kwenye kiwanda cha miwa. Wakapata lift ya bure bila walinzi katika kile kiongwe cha miwa, kutambua kwamba nyuma kulikuwa kumeingia maadui. Paona helikopta inazengea zengea katika maeneo yale. Sasa wakaruka. Elekea wapi helikopta? Tuifuatilie tuone inaenda kutua katika maeneo gani.
That's one of our visiting chop.
Twende, twende, twende. Katika kituo cha mafuta au wapi? Twende.
I don't know.
Twende, uongozi, twende. Sogea, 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 sogea. Sogea uone kama unaweza ukaizunguka hiyo helikopta.
Mimi nimepitia upande huu na nyinyi mpitia upande mwingine huko. Mwende taratibu. Nataka kufyeka mmoja mmoja kimya kimya. Ngoja nisogelee huyu. Eh, bibi. Piga. Kaburukia. Tumwa knife. Piga knife. Kwa upande yao ambao nimesikia kwa juu juu. Humu ndani kuna nini humu ndani? Ah, usingizi. Huyu alimchinjilia mbali. Tumbukiza kwenye jengo. Sasa kuna siri tena. Kama kuna askari ndani humo. Soga, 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 soga. 1 2 3 naingia kimkuku. 1 2 3. Kagua maeneo yote. Kuna kitu. Hakuna kitu. Kuna maiti tu. Maiti walizozikuta mle ndani zilikuwa vile vile ni maiti za askari wa Marekani. Wa Vietnam kila mara walipokuwa na wateka wa Marekani hawakuwa na lingine, walikuwa na wafyekelea mbali.
True.
Askari namtambua kabisa. Tulikuwa naye katika uwanja wa kivita. Tuliingia kwenye ambush ya wa Vietnam. Tukawa tumesambaratishwa, sikujua kama ameingia katika maeneo haya. Alikuwa ni kamanda wangu. Alalalala. Na huyo alikuwa ni Captain Wile huyo. Observation point, yule askari wa Kivietnam aliyewaona wakati basi linaingia katika maeneo yale, kwa mbali aliweza kutuma